Lakini katika pongezi zangu naomba nimpongeze RPC Gallus Hyera, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Niwapongeze wote ambao mko katika kamati nzima ya utekelezaji wa mradi, bila kukusahau mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wajumbe wakuu. Naomba niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana na kuhakikisha kituo hiki cha polisi cha kisasa cha wilaya ya Chemba kinakamilika. Lakini katika shukrani zangu naomba nimshukuru mtangulizi wangu Mheshimiwa Waziri Hamad Masauni. Leo nimeweka jiwe na kukata utepe wa kuzindua kituo hiki, lakini aliyeweka jiwe la msingi wakati kinaanza kujengwa ni mtangulizi wangu wa wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi, kakaangu comrade, rafiki yangu Mheshimiwa Hamad Masauni, ambaye sasa ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira. Naomba naye tumshukuru kwa kuweka jiwe la msingi wakati kituo hiki kinaanza kujengwa. Ndugu wananchi, suala la ulinzi na usalama kwa wananchi na nchi yetu linahitaji kuungwa mkono na watu wote, kwa maana ni jukumu la sisi wananchi wote. Naomba tuondoe dhana kuwa jukumu hili ni kazi ya serikali peke yake. Na kipekee naomba niwashukuru wananchi wa wilaya ya Chemba kwa kufanya hili kwa vitendo. Suala la ulinzi na usalama, ndugu wananchi wa wilaya ya Chemba, mmefanya kazi kwa vitendo, kwa maana ya hili nililolisema kwamba swala la ulinzi na usalama sio jukumu la serikali au jeshi la polisi peke yake. Mafanikio ya kuzindua kituo hiki cha polisi cha wilaya ya Chemba, upo mchango wa wananchi wa wilaya ya Chemba. Mmechangia takriban milioni 50 na serikali ikaweka milioni 370 kuweza kukamilisha kituo hiki ambacho kimegharimu takriban milioni 420. Ndugu wananchi wa wilaya ya Chemba, naomba mjipongeze kwa kuwa mfano kwa Watanzania. Chemba oye! Naomba niwapongeze sana, mmekuwa mfano kwenye swala la ulinzi na usalama. Si jukumu la jeshi la polisi peke yake wala serikali, na sisi wananchi ni sehemu ya ulinzi wa taifa letu. Wanachemba, mmeonyesha mfano mzuri, hongereni.